Hilo.
Okay, Naslim bado ana kundi lake lile.
Kundi bado lipo, kundi bado lipo, isipokuwa tu naweza kusema kwamba unajua kama kwenye kundi kama nilivyozungumza hapa, kwenye kundi kuna watu wanakuwa na matatizo kama hivyo unavyosema tamaa au vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kama mimi kuna baadhi ya watu wametoka sasa hivi katika kundi langu. Siwezi kuwataja kwa majina isipokuwa kiukweli kabisa wametoka sasa hivi. Lakini kuna watu wengine wapo waliokava katika nafasi hizo. Kwa hiyo muda sio mrefu nitawatambulisha na watu watawajua insha Allah. Na kila mtu kawaida inakuwa na uwezo wake. Inawezekana waliotoka walikuwa na uwezo mdogo, hawa walioingia sasa hivi wakawa na uwezo mkubwa. Hawa waliotoka inawezekana walikuwa na mvuto mdogo, lakini hawa walioingia wakawa na mvuto mkubwa. Lakini pia kuna kuwa na utofauti ambao unakuja upya wa kitu fulani ambacho kinachokuja.
Hivi unaona kuna umuhimu kweli kuendelea kuwa na haya makundi? Yaani kuna faida yoyote watu kuwa na makundi mengi mengi ya vikundi hivi vya kaswida? Kuna umuhimu wowote? Impact yake ni nini?
Mimi nizungumzie kwamba katika swala zima la makundi, mara nyingi inakuwa ni kusaidiana au kuwasaidia wasanii ambao hawana uwezo wa kufanya vitu fulani fulani. Kwa mfano, mimi hapa na uwezo wa kufanya video na uwezo wa kufanya audio sehemu tofauti ninayotaka mimi kwa sababu najiweza, si ndio? Lakini kuna wasanii ambao hawana uwezo hata wa kwenda studio kurekodi au kufanya video. Kwa hiyo wanapotokea wasanii wale unawachukua, unakuwa nao, unawasaidia. Ndio maana ya kundi. Lakini sio kundi maana yake kwamba mimi napata faida kubwa katika swala hilo au kupitia wao, hapana. Isipokuwa tupo katika kuwasaidia wasanii ambao chipukizi wanaotaka kutoka au wenye vipaji ambavyo walivyokuwa navyo.
Nimeuliza hivyo kwa sababu moja, kuna makundi mengi sana ambayo mimi nayafahamu na unaweza kukuta mtu kwenye kundi zaidi ya mwaka mzima hajawahi kusikika kwa namna yoyote ile, lakini bado anasemekana yupo tu kwenye kundi. Sasa pale watu wanawalea au ndo mnakwenda kuwadumaza?
Hapo ndo kuna utofauti mkubwa katika makundi haya tuliokuwa nayo. Utofauti wake unakujaje? Kwa mfano kama kundi langu mimi au hata kama hao waliotoka hawa, kila mmoja alisikika na kila mmoja aliona jinsi gani alivyokuwa naimba na kila mmoja alipata video yake na alisikika kabisa. Kwa hiyo tukizungumzia haya makundi mengine kuna utofauti na mtu ambaye anasimamia. Inategemea jinsi gani yeye alivyo au jinsi gani ambavyo wanavyotaka watu watoke. Kwa mwingine anataka tu kuwa na wasanii lakini hapendi watoke, anataka asikike yeye tu. Kwa hiyo hiyo ipo, inatofautiana na roho ya mtu. Hii tunazungumzia roho ya mtu ipoje. Mwingine ana husda tu kwamba bwana huyu ana uwezo wa kuimba kuliko mimi. Mimi nikiimba naye huyu au nikimtoa huyu mwisho wa siku mimi sisikiki. Kwa hiyo inatokea kama hivyo, siwezi kukataa. No.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama kuna chochote ambacho unahisi sijakiuliza na ulikuwa unatamani sana jamii iweze kukifahamu kupitia Thamarat TV, nafasi ni ya kwako.
Mimi nizungumze tu ya kwamba Naslim bado nipo na nitakuwepo na nitafanya makubwa tu ambayo nilojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivi sasa nimekuja kivingine na staili hii ya Panjabi. Na lingine la mwisho niwaambie tu watazamaji wa Thamarat TV, mzidi kufuatilia TV hii kwa sababu kuna mengi mengi zaidi yanakuja ambayo usiyoyajua utayajua hapa, usiyoyaona utayaona hapa, usiyoyasikia basi utayasikia hapa Thamarat TV. Nami nikwambie mengine yanayokuja basi nitakuja hapa hapa Thamarat TV, nitakujuza na utasikia pia utaona insha Allah.
Usichokijua utakijua kupitia Thamarat TV. Usichokiona utakiona kupitia Thamarat TV. Usichokisikia utakisikia kupitia Thamarat TV. Amemaliza hivyo. Anaitwa Naslim TZ kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la raha na karaha. Mimi naitwa Omari Salum, nyuma ya kamera alikuwa ni Bi Khadija. Asante kwa kuendelea kutuamini, lakini amini pia vizuri utaendelea kuvipata hapa hapa Thamarat TV. Asante.